Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Neno la Mungu.
Mambo ambayo hautakiwi kuyafanya baada ya maombi. Things you should not do after prayer. Mambo ambayo hautakiwi kuyafanya baada ya kuomba au baada ya maombi. Kitu cha kwanza, usicheze na dhambi. Usirudi tena dhambini. Usirudie tena dhambi. Neno la Mungu limeeleza kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 8 ya kwamba watu hawa uniabudu kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Maana yake unapokuwa umekwisha kuomba na ukamwamini Mungu ukarudi tena kwenye dhambi, unakuwa ni mnafiki. Unakuwa umemwamini Mungu kwa midomo tu lakini moyo wako hauko pamoja naye. Maana yake ni kwamba hauko tayari kufuata yale Mungu anayokuambia, unafuata ambayo unahitaji wewe, kitu ambacho sio sahihi. Baada ya kuwa umeomba, hakikisha unajitenga mbali na dhambi. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na pili anasema, Mungu anasema kwamba mkono wake si mfupi ushindwe kunyosha na kugusa mtu, wala sikio lake si zito. Anasema lakini, mstari wa pili, lakini maovu yenu yamenifarakanisha na ninyi, hata mnapoomba sitasikia. Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu mwenye dhambi. Maanake hakikisha kwamba unapokuwa umemaliza maombi, kitu cha kwanza usirudi tena kwenye dhambi. Tembea katika haki na utakatifu. Ukiishi maisha ya namna hiyo, ukifanya namna hiyo, utakuwa ni mtu ambaye unampendeza Mungu na utasababisha majibu ya maombi yako yanakuja kwa wepesi na kwa urahisi. Kitu cha pili, usizungumze kinyume na kitu ulichokiomba. Baada ya kuwa umeomba jambo, hakikisha uzungumze kinyume na kile ulichokuwa unaombea. Kwa mfano, ulikuwa unamwomba Mungu, Mungu naomba unipatie mke, Mungu naomba unipatie mme. Umetoka kwenye maombi unasema mimi siwezi nikaomba mke, mimi siwezi nikaomba mme. Maana yake umeonesha kiburi kwa Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema, je, chemchemi inaweza kutoa maji machungu na matamu kwa wakati mmoja? Hiyo haiwezekani. Maana yake unakuwa tayari umevuruga. Haiwezekani chemchemi ikatoa maji ya kufanana kwa wakati mmoja. Maana yake lazima itatoa machungu tu au matamu tu. Kwa unapokuwa umeomba, hakikisha kile unachokizungumza kinafanana na kile ambacho umekiomba. Kama umeomba kwamba Yesu naomba uniponye na ukaamini kwamba umekwisha kupokea uponyaji wako, usizungumze kinyume na uponyaji. Mtu akikupigia simu, mtu akikuuliza unaendeleaje, useme hivyo hivyo tu. Unajua ya magonjwa ya siku hizi, unajua ya matatizo ya siku hizi, yani sasa hivi dunia, yani magonjwa mengi. Ukishaanza kuzungumza namna hiyo, unafukuza muujiza wako. Hautatembea tena kwenye afya, maanake umemzuia Mungu kuingilia kati na kukuponya. Na kumbuka yeye ni Mungu akuponyaye. Neno la Mungu limesema Zaburi 107:20 kwamba ulituma neno lake waponya kuwatoa kwenye maangamizo. Kwa hiyo unapozungumza kinyume na kile ambacho umekiomba, maana yake unalizuia neno la Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kama umeomba kwamba Mungu ninaomba unisaidie niwe mtu wa msamaha, usije ukakutana na mtu akasema unakumbuka jamani fulani alichokufanyia, ukasema yani yule, hata ukisema umsamehe utamsameheje? Yani yule ni mjinga, yani yule yuko hivi. Unapofanya hivyo, maana yake unakuwa umevuruga yale maombi yote ambayo umeyaomba. Na tuna watu wengi wenye changamoto ya namna hii. Unakuta mtu anaombea jambo, anapotoka kwenye maombi anakuwa mnafiki, anageuka, anazungumza kinyume kabisa na kile kitu alichokuwa anakiomba. Maana yake umemsaliti Mungu, umezuia utendaji wa Mungu. Na usisahau kwamba Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza kwa mujibu wa Yeremia 1:12. Kwa hiyo unakuwa umemzuia Mungu kuliangalia neno lake na kulitimiza kwa sababu umekwenda kinyume na kile ambacho ulikuwa umemuomba Mungu akufanyie. Kwa unapoomba hakikisha unazungumza sawa sawa na kile ambacho umekiomba. Hakikisha unakisimamia kile ambacho umekiomba, hata kama watu wengine hawataamini, kwa sababu neno la Mungu linasema Marko 9:23 ya kwamba Ukiamini yote yanawezekana. Kwa hiyo wewe hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unajua kwamba Mungu amekwisha kuingilia kati jambo langu. Hata kama mazingira na watu na hali haviamini kwamba hichi kitu kinawezekana. Watu hawaamini Mungu anaweza kuponya ukimwi. Mimi naamini Mungu anauponya. Watu hawaamini kwamba Mungu anaweza kutumia mtu wa namna hiyo mwenye elimu kama yangu. Mimi naamini Mungu anaweza kumtumia. Simamia hicho ambacho ulimuomba Mungu kwamba Mungu nitumie. Usije ukasema unajua Mungu kutumia mtu naona ni mpaka hivi na hivi. Ukishazungumza hivyo maana umezungumza kinyume na kile ulichoomba kwa Mungu. Angalia kinywa chako baada ya kuomba, hakikisha unalinda kinywa chako.